Hi, what's up, beautiful people? This is Prudence Muya with my team here, Yala Youth Forum, Yala Township Youth Forum at Barsauri Primary School. We are here to talk about unemployment issues facing the youth in Kenya. We did it last time, but now we are here to talk about it in details. And we have our guest there at introduce. And so we are going to talk about what is unemployment, the causes of unemployment, the effects of unemployment and the solutions. So, Tony Blair, hebu tuambie unemployment ni nini?
Hello guys, I'm Tony Blair. Welcome. I want to tell you what's unemployment. Unemployment is the state of being jobless ama lacking job. Graka.
Any other person mwenye anaweza say more about unemployment? Kevin?
Oh, unemployment. I'm Kevin Otieno. So, unemployment, I can say it is a situation where you lack something to do in form of earning something like money or in other form. Thank you.
Hiyo unemployment lazima ikuwe pesa tu ama unaweza kuwa una earn any other thing?
You know there are some people who offer different things for employment. Maybe mtu amekuandika kazi hivi, unapata anakupatia kama carton of maize, ama amekuandika kazi anakupatia pesa. So it come in different ways. Thank you.
So it's something like barter trade.
Yes.
Oh, okay. So it doesn't necessarily mean that utapata pesa in return, but it's something that unaweza relate na pesa. So any cause of unemployment in Kenya saizi? Akasha?
It's me, Brian Akasha. Causes za unemployment in Kenya sahi ni high crime rate unacheki. They act like boy child anaweza fanya vitu zingine hata ziko related to the society yenye society watamkemea. Thank you.
Hello people. I want to disagree slightly with Brian Akasha, who has said that crime is a cause of unemployment. Crime is not a cause of unemployment, it's an effect of unemployment. One of the major causes of unemployment in Kenya is the large population in Kenya. Since there is a very large population in Kenya, most of the people will not be employed. So that's one of the causes of unemployment.
Yes, thank you for correcting Akasha. So, hiyo the increasing population growth ya Kenyans, it's one of the causes of unemployment. Val, hebu tuambie the other cause.
Thank you. I'm Valerie Nandwa. The other cause of unemployment is, I don't know, lack of job opportunities in such a way that unaweza pata in our schools, we are being given certain courses, but ukienda kwa the real world unaambiwa kwamba hizo courses haziko marketable. So that's another reason why some of us out here tunajikuta tuna kazi. Thank you.
Tunaweza sema pia, okay, kwa hiyo point ya Val, there is a time some years back, I think like 2-3 years back, I don't know, kulikuwa na hii story ya uncertified colleges and universities, whereby kuna colleges zingine zilifungwa, gava ikisema that our provide nini mtongaje courses zenye ni, yes, exactly. So that could be one of the courses. For example, Nairobi Aviation College, wali yo kuna time some years back it was nini ilifungwa wakisema that the courses zenye wana provide hazikuwa certified. Then how youth wenye, how, not youth necessarily, but how students wenye graduate from that school ama from that college, they had to go do other course, cause hizo courses zao zenye walifanya kwa hiyo shule zilikuwa cancelled and no one would want to employ them. Any other course?
Hi everyone, how are you? I'm happy and glad to be invited for this session. My name is Kelvin. I'm a I do what we call mind education. Probably we'll have more time to speak about that. And as I listen to the topic of today, just like it was last week about unemployment, I think differently concerning unemployment. Generally, I would say we cannot say there is no employment in Kenya. That is one. Simply because, as he was saying, the big population in our nation, I will say there is an advantage to us. Why am I saying like that? Most of us are looking for white-collar jobs. But when you look at it on the other side, big population, which means food has to be eaten. It means if someone thinks of doing some farming activities, as we know that Kenya, they say that 80% of the population, I mean, those who are staying in the rural, 80% they are doing farming. But now there comes a challenge. People are just doing farming just because they want to farm. But they are not focusing on we should be farming, thinking about the population that is in our country. There are things that if we do, I don't think we can even be able to speak about unemployment. I hope we can have more time to be able to discuss it in details.
Thank you, our guest. I just want to add on what he has said. Another cause of unemployment in Kenya is lack of efficient skills, ama the required skills. Because some fields in Kenya, like the medical field and other fields, they are nini? They have spaces. Some of the fields are vacant. But since most of the youth, some most of the people in Kenya, they lack those skills, they will remain unemployed. Ama those institutions ama hizo nini zote hazita employ hao watu kwa sababu hawana hizo skills ama the required skills to do medicine na kadhalika. Thank you.
So our guest Kevin talked about hiyo story ya nini ya kusema the hakuna like jobs ziko, that's true. Like mi naweza jitumia ka example, hii time tumekuwa hapa home, hii period ya corona, sijui ni mara ngapi nimeapply for on any online jobs. There was only one, hiyo Kazi Mtaani yenye tuliapply. But anyway, though yes sikupata, but mi najua, I'm pretty sure that jobs ziko na it's upon nini a personal effort kwenda kuingia online ama kutafuta job. Huwezi kaa tu hapo ati job ikutafute, ni wewe unatafuta job.
So just to add on Tony's Blair point, yeah, ametalk about kitu na to do with skills, working skills. Could it be that hiyo working skill pia tunaweza sema ni working experience? Yeah, it's such that unapata wanaitisha kazi but wanasema if you don't have experience on such work you cannot do it. So unapata most of our youth hatuna experience. Unapata saa gava ina employ watu wamezeeka juu wako na experience kwa hiyo kazi ambao walikuwa wanafanya. So I think working experience can also be put together with lack of skill. Thank you.
Kidogo to correct Kevin. So I think every institution ama college ama university ukiendanga, there is this period unapewanga kwenda attachment ama internship. So one thing I'll advise someone akienda attachment ama internship, make use of your time. Kama ni place umeenda kufanya internship ama attacho, fanya kazi na make sure by the time unamaliza period yako hapo ukuwe umepata skill. 'Cause kuna places zenye ukienda, like the employer hata akuwa anaangalia your work experience according to years zenye umefanya kazi, atakuwa anaangalia work experience according to the recommendation letter yenye ulipewa na hiyo place yenye ulikuwa unafanya kazi. Evans, anything you can add?
I think one more cause of unemployment is the importing of expatriates. Unapata gava, let's say they want to build a road, eh? They'll give the contract or the tender to maybe a Chinese company or some company from abroad. Na hao watu wakikuja, they'll come with everything of theirs. They'll come with their cement, they'll come with their materials, they'll come with their workers. And so unapata kama the engineers in Kenya hawatapata hiyo kazi kwa hiyo kampuni. The only work that Kenyans can get ni ile kazi ya mkono, unaona? So I think hiyo kuimport expatriates ndio inachangia sana our experts here in the country hawapati opportunity. Thank you.
Kwa hiyo point ya Evans, pia gava, I think hiyo story ya kupatia these Hizo inaitwangaje? Contracts to foreign firms pia they should, kama si kustop, at least reduce. They need to have trust in us. Juu utapata most of those contracts, utapata maybe if it's a Chinese contract, utapata vile tu amesema watakuja na watu wao. The only Kenyans utapata hapo ni wanapewa zile kazi tu za chini chini. Hawezi pewa hiyo, like awapewe hiyo kazi let's say ya kumanage ama ya kufanya nini, ya kusupervise. Any other person?
Kuna point ningependa kusema, tunaangalia unemployment in one area, lakini kuna area ingine. Area moja ambayo tumefocus ni kuandikwa job. Lakini pia kuna another cause ya unemployment ambayo tufikiri ku create job. Sijui kama tunaelewana. Tumekaa home how many months? I mean, for wale ambao ni students, how many months wamekaa home sai kwa mfano? Since corona ianze? 5. Ilikuja home March. I was staying in Zimbabwe. I came home on March. Nikanunua kuku tano. Kuku tano. Tatu zikataga. Zikahatch. Zimeongezeka ziko 15. That is in 5 months. Nikihesabu kuku zangu zote tangu nikae home, hakuna kazi nyingine, niseme hakuna kazi nyingine nimefanya, but at least naweza hesabu niko na kuku 20 in 5 months. Let's say zimekuwa mature zote nikauza. Nikiuza moja 700 times 20, how much is that? Eh? Eh? 14K. Hiyo si do. That's a good cash, right? Hiyo ni just out of how many chickens? Just 5. So tunazungumzia unemployment kwa area moja, lakini tumesahau area nyingine. Another area, kabla tukuje, I mean, kabla tufike hapa wote, nimetembelea best yangu moja hapo. Kuna mahali amepanda miti. So it's just a small piece of land. Nikamuuliza hizo miti ziko ngapi, akaniambia ziko 197. Kwa mfano hizi miti zote umeuza at 5K, ambao hawezi uza 5K. At 5K zimekaa 10 years. At 5K how much will that be? 197 times 5, hiyo ni hesabu rahisi, sio ngumu sana. Tukipiga hesabu yake kila mwezi kutoka na zile miti, akiuza zote at once atakuwa na an 8K per month. So kuna areas mingi ambazo hatujafokasia, tunafokasia employment na njia moja, sijapewa job. Lakini I don't blame us sababu kuna system pia wazazi wetu wamezoea. Enda primary, ingia secondary, ingia college ama uni, maliza, next ni tafuta job. Sio tengeneza job. So ili to avoid hiyo situation pia lazima pia tufikirie badala ya kutafuta, je, kuna kenye naweza nika create?
I think Kevin, hiyo point yako it's under solutions. Yes, it's under solutions of unemployment. Any other cause mtu anaweza tuambia? Ngoja kidogo.
Okay, thank you. Hello guys, this is Judy White, and I can say that another cause mostly in affect my youths ka sisi ni ignorance, because unapata tu hatujitumi, tumekaa tu hapo hivyo tunangoja kazi kwa mlango, alafu hatuna ile time ya tutoke tuone hata tukuweka kama kwa group kama hizi, juu huwezi jua utapata job yako itatoka wapi, lakini ukikaa hapo kwa mlango hivyo kama hujitumi ama we umekaa tu, hata kama kuna things like post zinatolewa, kuna job imetoka, lakini we ufuatilii, kuna vitu online haufuatilii, yani just ignorance. Yeah.
Any other person?
Thank you, Graka, for giving me another opportunity. Another cause of unemployment, to add on what I've said, is corruption. So most of the leaders, some of the people who are put in charge of jobs, I'm at the head of the job, the managers, most of them are corrupt. So you'll find a case that someone has skills, necessary skills to do a certain job, ama to something like that, to do that job, but due to some corrupt practices like someone favoring, like nepotism, kitu kaa tribalism, you'll not get that job and you'll remain jobless, but you have skills on that job. So
It's me Brian. Story tena ingine na kama hapa kwa story ya unemployment ni ile hali ya maboys tuko under peer pressure na cheki. Saa zingine unaweza kuwa umeamua umejituma tu sana, unataka kusaka job. Ule best yako fulani anajitoka pale, anadai azi hiyo job ni ya uchafu, mimi siwezi kuingililia, unacheki.
Kitu kama hiyo. Hiyo pia ndio inatuangusha. Sasa utafanya hiyo, utakosa kuifanya ili kubamba wasee, lakini on the other hand inakuumiza. Thanks.
To add on what Blair just said, hiyo story ya corruption yenyewe, it's really eating us as Kenyans. Siku hizi huwa inasemekana kama hujui mtu hautapata kazi. As in, who do you know? Connections. Unaenda place, unaenda kutafuta job. Let's say like there's a time I was on attachment some years back. So there was this job advert iliwekwa kwa news, kwa newspaper, for people to go and apply for the job na kwenda interview. So people applied, watu wakaenda interview. Apparently hiyo day ya interview, okay, ni rumors tu nilikuwa nasikia, unasikia nani mkubwa fulani mtu wake ako hapo, huyo ashakuwa employed. Sijui nani mtu wake ako hapo, huyo ashakuwa employed. So in short tutapata people wamejitokeza in huge numbers, but already kuna watu wenye wako employed. Like that's just a sure bet utakuwa employed, wako tu hapo tu kufanya public participation and such. So any other thing, any other cause mtu anaweza tuambia?
Thank you. Another cause of employment, according to me, is laziness. Most of us, the youths, we are lazy, and we don't want to get away from our comfort zone. Yani hatutaki kutoka nyumbani, tutafute kujituma, kutafuta kazi na kadhalika. We just sit there tungoje nini kazi zikuja ama tuitiwe kazi, and we end up remaining without hizo kazi zenyewe. So, there are a lot of jobs ama kazi ziko nyingi huku Kenya, but unapata mtu anajikalisha tu nyumbani, mtu ameketi tu anangoja aitwe ati we kuja ufanye hii kazi, kama hujaitwa haujitokezi. So hiyo inafanya watu wengi wanakaa bila kazi. Asante.
Yeah, thank you. I think tumeexhaust points zote za causes za unemployment. Only that kuna moja nataka kuadd. There is this history ya seasonal labor, ama hizi kazi zenye zinakuanga seasonal. Like unapata contract nenda, let's say for 3 months, after 3 months tena unakuwa jobless, tena unakaa, tena unangoja the next contract ikuje hivyo. So that's another cause of unemployment. So tunaenda kwa effects. Effects ni mbio mbio. Lorin, hebu tuambie any effect.